Padri, watawa, makatekista. Naomba makatekista wote msimame, makatekista wote wa Mgeni Nani, na hapa piga makofi mengi kwao. Basi usione vinaelea vime watoto wametuheshimisha. Walipokuwa naulizwa maswali na Mhashamu Baba Askofu Mkuu, hata maparoko tulikuwa tuna inama kasema wakishindwa hapa kipaimara hamna, lakini nimepata kwa nguvu yenu vile vile. Makofi mengi makatekista, tunashukuru. Basi mketi. Waheshimiwa watawa, Utoto Mtakatifu, simameni, simameni. Utoto Mtakatifu, walienda Mafia wanyoshe mikono, piga makofi mengi kwa watoto Utoto Mtakatifu. Basi waheshimiwa wapendwa waumini wa parokia ya Kijichi, tukichanganya pamoja na wale wa parokia tarajiwa ya Mgeni Nani, nipende kuchukua nafasi kutoa shukrani kwanza kwa baba yetu Mhashamu Baba Askofu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi kwa kufika siku ya leo kutulisha kwa neno, lakini zaidi kwa kuwaimarisha hawa watoto wetu kwa kipaimara. Baba, asante sana. Makofi mengi kwa baba. Ni washukuru mapadri kwa namna ya pekee, ni mshukuru paroko msaidizi Father George, naomba usimame. Father George amefanya kazi kubwa sana. Toka juzi alikuwa na maandalizi ya hapa, na jana wakati tumeenda kwenye misa ya jimbo kule adhimisho la kukumbuka kutabarukiwa kwa kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu, na tulikuwa na jubilei ya mapadri, nikamwambia Baba George ubaki hapa, simamia yote na kamati tendaji. Kwa kweli ameratibu vizuri mpaka usiku hakulala kwa kazi. Baba George, nakushukuru kwa kazi hiyo, lakini hasa kwa ushirikiano mzuri tulionao. Tuna jambo letu Kijichi na Mgeni Nani, tutasonga mbele. Asante sana Baba George. Nimshukuru sana Mheshimiwa Padre Dennis Ngumba ambaye ni mkurugenzi wa mito Jimbo Kuu la Dar es Salaam na ni muhusika kituo cha malezi ya jimbo Mafrateli. Yeye ni sehemu muhimu sana kwa parokia yetu ya hapa Kijichi. Anatusaidia kwa misa, anatusaidia kwa huduma mbalimbali. Baba Dennis, nakushukuru sana. Asante sana kwa uwepo wako na siku ya leo. Baba Ngoi, tunakushukuru kwa uwepo wako, asante kwa kumsindikiza baba, lakini na wewe umekuwa sehemu ya ibada hii, asante sana. Ni washukuru wa seminari wetu wa nyumba ya malezi ambao wamejumuika pamoja nasi, ndio wamekuwa wahudumu wa altare na mambo yameenda vizuri, asanteni sana wa seminari. Ni washukuru watawa, Sister Antonia na nyumba zote mbili Mgeni Nani, na hapa Holy Cross Sisters kwa huduma wanazofanya, lakini hasa maandalizi ya ibada zote. Masista dada zangu, asanteni sana. Nishukuru kamati tendaji tena za hapa Kijichi, kamati kuu ya parokia pamoja na kule Mgeni Nani. Naomba msimame wakati tunawapungia mikono. Asanteni kwa kazi kubwa mliofanya, uratibu wote. Niwashukuru waumini hasa wazazi na walezi, wasimamizi ambao mmewaleta watoto wetu hawa na mmewasimamia, mmelea. Sasa hivi malezi ni kazi sana, ni magumu, bado yanawategemea kwa 100% nyinyi wazazi. Wazazi mngeteteleka, watoto wangeacha, tungekuwa hawa mahudhurio sio mazuri, tungewaacha. Lakini kufika kwenu leo ni ishara kwamba mnadumu katika malezi na mnadumu katika sala. Wazazi wote asanteni sana. Basi napowashukuru wazazi na washukuru wanaparokia wote wa Kijichi, parokia Epifania kwa kazi ya siku ya leo imeenda vizuri.
Lakini washukuru kwa namna ya pekee, nimekaa nanyi sasa kama mwezi mmoja, lakini kwa kukaa hapa kwa kuadhimisha misa leo imekuwa ni misa ya pili, kwa sababu katikati nilikuwa nimesafiri, lakini mmekuwa nanyi hapa katika ibada na tena katika matangazo akiwepo Father Ngumba, mlituwezesha ku raise mifuko ahadi ya mifuko karibu 800, na kwa kweli watu wameshaanza kupunguza. Asanteni kwa mifuko ya simenti, na ndiyo imetuwezesha kufanya kazi ya ngazi upande huu, na wiki kesho tunahamia upande huu, na majuma mawili yajayo tutafanya marekebisho hapa altareni, na tunaendelea na plasta, na baadaye tutakaa kama kamati kutengeneza timu ambayo itatuwezesha tutafute fedha ya kutosha tuvamie sasa ile kazi kubwa inayotukabili. Kuna kazi ya umeme, kuna kazi ya kuweka frames za madirisha na vioo vyake, kuna kazi ya kumalizia hapa sakafu. Maamuzi yote tutakayofanya ni gharama, lakini kuna kazi ya altareni, tabernacle na mambo mengi mbalimbali ambayo yanahitaji fedha nyingi. Kwa hiyo hilo tutakaa, tutatengeneza timu na tuweke mikakati, strategies za kufanya hiyo fedha ije polepole, lakini kazi ya Mungu iweze kwenda vizuri. Mwisho ni washukuru watoto wangu wapenzi, watoto wote wa Kipaimara. Simama juu, makofi mengi kwa watoto wa Kipaimara. Watoto mmependeza, mmeimba vizuri, mmejiamini na ni askari imara. Msimwache Yesu tena. Nyinyi Yesu na nyinyi. Kwa hiyo msimwache Yesu hata siku moja. Na Mhashamu Baba Askofu leo ametuambia kusali katika changamoto. Familia zenu zina changamoto, shule zenu, mahali popote. Kwa hiyo wewe usimkane Yesu, baki na Yesu, kufa na Yesu katika maisha yako yote. Watoto wapendwa, Mungu awabariki sana. Basi nishukuru kwaya na nishukuru vyombo vya habari na kila mmoja aliyefika mahali hapa. Nishukuru wazazi kwa kukubali watoto wakae na baba kama masaa mawili. Kwenye saa 8:30 saa 9 tutakuwa tayari, mtakuja mkuwachukua. Kwa hiyo naomba tukiwa kwenye ratiba ya kule basi muache wawe huru. Mwisho kabisa kwa unyenyekevu wote nitamkaribisha Baba Mhashamu Baba Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, kama ana neno moja kwa watoto wake atuambie, na baada ya hapo atupe baraka, na tukipata baraka tutafanya maandamano ya kutoka nje. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, karibu sana.